Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa, ni kawaida huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa ala wajhi al-umumi wote Mwenyezi Mungu awape afya. Na kuna mametu ambaye kwamba yuko ICU sehemu za ghaibuni, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na ikiwa mmoja wao ni shangazi yangu ambaye ameondoka leo hivi baada ya muda mchache, na kesho mazishi ni Malindi, amekufa Malindi, kesho mazishi ni baada ya swala ya Ijumaa. Ni shangazi yangu tu, mdogo wa babangu, ambaye ilikuwa yastahiki tuache hili darasa, lakini ni jambo la kheri, na yeye insha Allah atapata thawabu zake. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na maiti zetu wote, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi tuliokuwa hai, ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Na wale ambao kwamba wachangia kwa njia moja au nyingine haya madarasa kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin. Darasa letu la ndoa tumemaliza masala ya talaka. Sasa wenye kuachana kuna aina mbili. Ima huwa wameachana wakapewa na nafasi kisharia waregeleane, au huwa wameachana hawana tena nafasi ya kuregeleana. Maana napenda ifahamike vizuri jamanini, ndoa ikishafungika, ndoa iliyokuwa sahihi, ndoa iliyopatikana nguzo zake kwa ukamilifu, sharuti za ndoa zikipatikana zote kijumla, ikawa ile ndoa imekuwa sahihi, tunataka tujue hakuna uwezekano wa kuvunjika ile ndoa ila kwa mambo maalumu. Ima ni talaka kwa namna zake, talaka ya mume kuitoa yeye, au talaka ya mke kuinunua, au ni fasakh, kufisahika ile ndoa, kuvunjika kwa sababu ambazo kwamba zimewekwa na sharia, ambazo sababu kama hizi ima huwa mke amekwenda kuomba kuifisahi ile ndoa, au ni mume amefanya sababu ikasababisha ndoa yake ifisahike. Lakini ndoa haiwezi kutanguka hivi hivi kwamba wamekaa hawaulizani kheri wala shari muda fulani, ime expire. Hakuna expiring date ya ndoa. Ifahamike vizuri. Ndoa tukadirie, mume hamuulizi mke au mke hamtaki mume. Mume merai mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 10, mwaka wa 20, mume kila kirai mke umwambia huonesha hukujaliwa we kuwa na mke. Kama mimi huonesha Mungu hakunijalia kuwa na mume, lakini mimi kurudi kwako sirudi. Siko katika kuzungumzia ni sawa au si sawa, niko katika kuzungumzia je, hii ndoa yavunjika automatic? Hakuna ndoa imevunjika automatic. Ndoa inaovunjika automatic ni ile ndoa ilikuwa twadhania imefungwa kwa namna ndivyo, kumbe imefungwa sivyo. Yani ile ndoa ikatabayan Kwamba hii ndoa ni batil, ni fasid. Kwa mfano, wewe umemuoa mwanamke, hamkupeana, hukumpa maalumati, kwa lugha ya sasa yaitwa introduction kwa ukamilifu, wewe ni nani? Yeye akujua tu fulani, maana mimi niko hapa nimekuja kufanya kazi, mke wangu kwa mahala fulani, nikipata mke ami niko tayari. Basi na ule mwanamke pengine amuonaona, mara ufunga duka, mara uko msikitini, mashallah mume mwema. Wakakubali, wakaoana. Tena wakaoana kwa njia sawa sawa. Akaenda kwa mzazi, babake mke akamuozesha na mashahidi wako. Siku ya siku umeshika album, akamuona mume wake amesimama na mwanamume, huyu nani? Huyu mbabangu. Vipi? Huyu aliwahi kunioa mimi. Huyu aliwahi kunioa. Ina maana sasa huyu mkewe ni nani kisharia? Mamake. Yaani ni mke wa babako, si mamako, mke wa babako. Hakuna mama katika Kiarabu ila alokuzaa au alomzaa alokuzaa ndiye mama. Aloolewa na babako haitwi mama Kiarabu, huitwa zaujatul abi, mke wa baba. Lakini sijakwambia usimuite mama, kuitana muite yoyote, maadamu ana umri wa kuweza kuzaa muite mama kiheshima. Lakini huyu haitwi mama, huitwa mke wa baba. Haifai. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salaf, haifai kumuoa mke wa babako. Kwa hiyo hawa walifunga ndoa sahihi, lakini imetabayani kuwa kumbe huyu mume hafai kumuoa huyu mke. Huyu mke ameshakuwa ni nani yake? Ni maharimu yake. Kwa hiyo hii ni ndio ndoa, haina haja. Sasa tufanyeje? Automatically yafanya nini? Yatanguka. Automatically yatanguka hii ni ndoa moja kwa moja, haina haja kwa basi nishakuacha. Huna haja kumwambia. Automatically ukishakujua kwamba huyu nilomuoa ni mke wa babangu, huyu nilomuoa kumbe ni binti yangu, huyu nilomuoa kumbe ni anti yangu. Anti kwa maana ya anti, ndugu ya babako au ndugu ya mamako. Au huyu ulomuoa wewe na yeye mulinyonya kwa mwanamke mmoja, umeoa msichana vizuri, siku hiyo mmekwenda kumtembelea mama katika mamama, mwambia twende bana, kuna mama mmoja alinilea, twende tukamtembelee. Ukaenda muelezea, mama huyu ni mamangu alininyonyesha. Oh, mashallah. Mama huyu ni mke wangu. Mtoto wa nani huyu? Mtoto wa fulani fulani. Mamake nani? Mamake ni fulani. Huyu mamake wewe, mamako mwaka fulani alizaa hospitali alizaa mtoto wa kike Yule mtoto aliozaliwa hospitali ni nani? Mimi. Basi nyinyi wawili liwanyonyesha pamoja. Toba. Na ana mimba hapo. Kumbe imebainika kuwa huyu mke alomuoa nani yake? Ndugu yake kwa kunyonya. Sasa ma tufanyeje? Hakuna mufanyeje, sharia ishafanya, sharia ishachukua mkondo wake, ndoa yenu imeshakuwa imechanguka. Mtoto wa halali atakuitaje baba au mjomba? Akuita atakavyo, lakini ni mtoto wako. Wewe ni mbabake na ule ni mamake, lakini wewe huyo hafai tena kuwa mke wako. Khalas, imethubutu kwamba nyinyi ni ndugu kwa kufanya nini? Kwa kunyonya. Hii ndiyo ndoa ambayo kwamba hutanguka automatically. Lakini sio mume uko Saudia hanipigii simu mwaka wa 10 hunu na uwe wa 80. Kuna zaidi? Uko Saudia mwaka wa 80 hakupigii simu, ndoa iko. Wewe nenda kashtaki uitangue. Ndoa haitanguki kwa kuwa mume hakujulii, kwa kuwa mume hakulishi. Haya si mambo ya kutangua ndoa.
Hizi sio sababu za kuifanya ndoa ifanye nini? Itanguke. Na wengi ukwambia ustadh, anioa sasa mwaka wa 20 hanijulii, kuna ndoa tena hapo? Mume hata na kwa lipi? Jamani, ni ndoa ni Mwenyezi Mungu, wajua ndoa Mwenyezi Mungu asema nini? Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hakuna mithaq, agreement iliyokuwa strong kama ndoa. Sasa hebu nyi huitangua tu hivi hivi tu, he, muogopeni Mwenyezi Mungu. Na kuna wanawake wengine ni hayo wamejifanyia wao wenyewe, haniulizi be wala te, napata mchumba mwingine potelea mbali, yeye akae na kiburi chake. Hey, ujue wewe wazini hukuolewa na mwanamke kama huyu haoleki. Na ndiyo mimi nikawa nazungumza jamanini, kabla hatujawaozesha wenye kuwaozesha, tuulizeni, wewe msichana mke mkuu, ami mke mkuu, mume wako alikufa, alikuata? Mume wangu alikufa. Alikufa lini? Alikufa siku fulani. Ufanye hesabu, eda limemalizika au halijamalizika, na utake hakika. Wengine huwaua hawajafa kamwe. Umuulize alikufa na nini mume wako? Ah, niliambiwa tu ankufa. Hana hakika kamwe. Ah, mume wangu ameniata. Alikuacha vipi? Ah, mume wangu siku hiyo tunkosana, akanambia nenda zako kwenu. Sasa ndio ishakuwa talaka hiyo, nenda zako kwenu. Nshati ujue yule mke utakayekuozesha amewatwa, amefiliwa, ameatwa talaka gani? Hakumrudia. Na ndio kaona Kenya wametuwekea cheti angalau haiyambo, ingawa hutisha. Wajua Kenya hutisha, mtu weza kupata certificate ya university atashindwa cheti cha kuoa. Watu hutengeza pasipoti Kenya hakuna lishindikalo bana. Labda ni kitu kigumu tu Kenya kutopata mahala hakuna corruption. Hapo ndipo ukipata hiyo hiyo ni ofisi ya mitume. Lakini kitu chochote chawezekana hapa Kenya. Sasa hakikisha waweza kumuoa mke, kumbe ni mke wa mtu bado. Wewe ukahesabu ni mke wako, kumbe ni mke wa mtu. Na yako haya. Na inshallah kuna masala tutakuja saa ingine mwanamke humlazimu aketi eda mara mbili. Kule eda hakumaliza, amekuja tena akaolewa, aketi hili kisha amalize na lile. Atakuja masala tadakhul iddatani. Sasa hawa wenye kuachana, ikiwa talaka ni talaka moja, huitwa talaka rajiia. Nini talaka rajiia? Yani sharia imekupa nafasi wewe mume kuweza kufikiria lile kosa ulilofanya mpaka ukamwacha mkeo, la sameheka, au kupewa nafasi mke lile kosa mpaka akawa yeye akwambie niacha, amerudi nyuma, amemuona mumewe amebadilika, murudiane. Kadhalika ukimwacha talaka mbili, ikiwa wewe ni muungwana umepewa nafasi talaka mbili, ukimwacha talaka ya pili kabla hajamaliza eda, una nafasi ya kumregelea. Sasa hii ni arrajaa, huku kurudia ni nini? Sikia fulani ataka kumrudia, fulani amemrudia, hupatikana vipi? Ni nini huku rajaa? Arrajaa ni kilma cha Kiarabu bifathi ra, na wengine husema bikasri ra, arrijaa, lakini sana hutumika arrajaa. Ni ismu masdar lilfi'li rajaa, ni ismu masdar ya fi'li rajaa, yani amerudi katika lile jambo au sehemu ile alokuwa. Rajaa ni kurudi katika kitu ambacho kwamba ulikuwa umekwenda kisha ukarudi, uambiwe amerudi. Hata Waswahili kwambiaje? Tongo amerudia simbo yake, yani ilikuwa ameiata kisha akairudia. Lakini ikiwa ni mwanzo kushika, huwezi kusema tongo amerudia fimbo yake. Shati awe alikuwa akishika kisha akaiata. Warajaa anil amri yarji'u raj'an wa ruju'an, Ni kulirudia lile jambo. Rajaa anil amri ni kwamba alikuwa ameamua kufanya jambo fulani, kisha akarudi nyuma akasema sifanyi tena, basi sifanyi tena, huambiwa rajaa anil amri. Hii ni taarifa ya kilugha. Kwa kuwa sisi husomeshana darasa ambao kwamba masdari yake ni lugha za Kiarabu, hubidi tuelezee kwa kilugha wanazungumzia nini. Kisha kuna istilah. Nini maana istilahi? Istilahi ni kuwafikiana watu maalumu katika jambo maalumu, kwamba tukizungumza kitu fulani maana yake ni kadhaa. Mathalan, watoto wa sasa wote ukimwambia mambo ukwambiaje? Poa, si ndio? Lakini wazee wa zamani huwezi kuona wamesalimiana, salamu alaikum, salam, mambo, akwambia mazuri au mabaya. Sasa istilahi ya kisasa imekuwa mambo poa, yani ukiambiwa poa maana yake mambo mazuri. Sasa hii ndio istilah, yani istalahu. Ma maana istalahu nini? Yani ittafaqu ala an yakuna ta'rifa amrin bikadha, wameafikiana iwe taarifa ya jambo ni kadhaa. Sasa mwingine umwambia mambo dole, dole ndo ni dole maana yake ndo imeshiria, lakini kiistilahi ya sasa dole maana yake mambo mazuri. Sasa ama kiistilahi wanazuoni wana taarifa tofauti tofauti. Taarifa ya Abi Hanifa asema istidamatu mulki nikah, ni kufuzisha. Unaona, kufuzisha ule ufalume wa ndoa. Maana yake asili huwezi kukifuzisha kitu ila kwamba asili kilikuwa kiko. Unafahamu Kiswahili? Ni kufuzisha, yani ni kukiendeleza kitu ambacho kwamba kilikuweko. Alqaimi, ndoa ambayo kwamba bado imesimama. Wa man'uhu min azawali, na kuikataza ile ndoa isije ikaondoka. Manake ukimuacha mwanamke, sharia imempa period maalumu. Yule mwanamke ikiwa yuwapata hedhi ni hedhi tatu, yani yule akiwapata hedhi ni tahara tatu. Ina maana akimaliza zile tahara tatu, khalas, chansi ishafanya nini? Ishapotea, huwezi kumregelea, lazima umuoe tena upya. Sasa akwambia wa man'uhu min azawali, na kuikataza ile ndoa isije ikaondoka. Manake usipomregelea katika ile period iliyopewa, mwanamke hapati tena damu. Wallai yaisna min almahidhi, wale ambao kwamba wamekapuka. Kukapuka manake amekomaa, hatoki, haoni tena damu ya mwezi, au kuanzia azaliwe ule mwanamke hapati damu ya mwezi. Mwanamke aweza akazaliwa, kuzaliwa tu hapati damu ya mwezi. Sema mvipi wewe? Hakuna cha mvipi wewe. Mwanamke aweza kutokwa na damu na mwanamke aweza asitokwe na damu. Sema mara nyingi mwanamke ikiwa hatokwi na damu ni nadira kupata mimba, lakini ni faida kwa mume, atakuwa hana siku za kupumzika. Siku yoyote mwenyewe ajua akija nyumbani mambo dole. Manake mmoya alioa mke, ikawa miskini ule mkewe hungia kwenye hedhi siku 15. Ule mwanamume akasema, yani mimi siku 15 mimi na mke wangu hatukurubiani. Akaoa wa pili. Alipooa ule wa pili naye akampata na yeye siku 15 tena vile vile anavyopata huyu. Huyu huanza mwanzo wa mwezi na huyu huanza mwanzo wa mwezi vile vile. Kanena la haula wala quwwata illa billah. Mimi ngambe kwenda kuoa mwingine nikasema huyu akiingia damuni ngaa nitakuwa niko kwa huyu, wote huingia pamoja. Sasa kawa hucha kuingia watatu. Akaenda akampata mke mmoja akamuuliza, wewe upata damu lini? Akamwambia mimi upata kati ya mwezi au mwisho wa mwezi. Akasema huyu atanifaa, sababu mwanzo wa mwezi ni wale, huyu itakuwa mwanzo. Akimuoa mwezi wa kwanza tu ule akabadilisha system, ikaruka ikaja mwanzo wa mwezi, sema wala sioi tena wanne. Sasa mwanamke lakini ikiwa hapati damu ni miezi mitatu, yani eda lake ukimuacha hesabu miezi mitatu ya miandamo, Una nafasi ya kumregelea maadamu ile miezi haijamalizika. Ukimuacha ana mimba, una nafasi ya kumregelea maadamu hajazaa. Tegemea sasa, usiketi ukasema nitamregelea mwezi wa 8. Kuna wengine uzaa mwezi wa 6 baba. Kishtuka mwezi wa 6 mwi memtawanya mwana. Mimba uchache wake ni miezi 6. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, kuna bwana alioa mwanamke mwezi wa 6 akazaa. Ule bwana kanamme hadawa. Haiwezekani mwezi wa 6. Yeye amezoea mimba ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Si zote tumezoea mimba ni miezi 9. Ule bwana akamwambia Sayyidina Umar, huyu bwana amenihadaa. Sayyidina Umar akamuuliza ule mke, wewe mulioana lini? Akamtaia mpaka sasa Januari, mpaka sasa mwezi wa 6. Mwezi wa 6 kizungu angulai Juni. Haya, ono mwezi wa Juni. Mbona umezaa miezi 6 tu mimba? Haiwezekani. Sayyidina Umar akataka kutukua hukumu, lakini Sayyidina Ali alikuweko bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, hukusoma wewe neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini dhalika liman arada an yutimma arradhaa, kwamba mtu akitaka kunyonyesha ni miaka 2. Miaka 2 ni miezi mingapi? 24. Na neno la Mwenyezi Mungu aliposema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kubeba mimba mpaka kumaliza kumnyonyesha ni miezi 30. Miezi 30 toa miezi 24 hubakia mingapi? Hapa nafikiri somo la hesabu wahudhuria darasa langu, si hapa, 6. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ukitaka kumnyonyesha mtoto kisawasawa ni miaka mingapi? 2. Miaka 2 ni miezi mingapi? 24. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia tena ndani ya Qur'ani, kuanzia kumbeba mtoto mpaka umalize kumnyonyesha yataka miezi 30. Ikiwa miezi 30 ya kunyonyesha tu ni miezi 24, ukitoa kwenye miezi 30 24 hubakia miezi mingapi? 6. Ina maana mtoto aweza kuzaliwa kwa miezi mingapi? Kwa nasi ya Qur'ani. Sayyidina Umar akasema wameangamia watu ikiwa kwao hawana Ali bin Abi Talib. Maana yake mimi pia mwenyewe nilikuwa siyajui haya. Kwa hiyo mimba miezi 6 usiwe na wasiwasi. We muhimu isiwe ni ile mimba ya Juha. Juha alioa mke mwezi wa 3 akazaa. Si 6, wa 3 bwa kamimina mwana. Juha kanena haya makubwa, akamwilia mke wake akamwambia, mke wangu sikubali, umenihadaa, umenidanganya. Akamwambia la, mume wangu sawa sawa, mbee tu umekosea hesabu. Sawa vipi mke wangu, mmekosea vipi? Akamwambia kwani wewe ona mimi nimefanya kosa gani? Asema umezaa mtoto kwa mwezi wa 3. Akamwambia sawa sawa, si mwezi wa 3 bwana, wewe umekosea. Wewe naambia wewe kuanzia unioe mimi mpaka sasa miezi mingapi? Akamwambia mitatu. Mitatu. Na mimi kuanzia niolewe na wewe mpaka sasa miezi mingapi? Mitatu. Mitatu na mitatu 6. Na hii ni mimba ina miezi mingapi? Mitatu. Jumlisha imekuwa mingapi? 9 mume wangu. Akakubali kwamba miezi imekuwa 9. La haula. Juha alitoka akaenda akanunua mabiskuti, akanunua vyakula vigumu vigumu, akamletea mkewe, akamuuliza mbona mletea vyakula vigumu? Akasema siku moja yako, siku moja yangu, siku moja yake, atakuwa akikua siku tatu tatu huyo. Sasa wewe usimuache mke wako, usimpe talaka rajiia, ana mimba mfano mwezi wa 5, ukasema wacha tusubiri mwezi. Mwanamke akiwa na mimba unao nafasi ya kumregelea mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka azae. Sasa mwezi wa 5, kuna wa 6, kuna wa 7, kuna wa 8, na miezi mingapi? Kumbe mwanamke miezi ya 6 bwa akaangusha mzigo, au hata asiangushe mzigo, baada ya miezi 4 ukimuata, hata akiharibu mimba, eda limemalizika.
Akiharibu, maadamu ile aloiharibu ni mimba ambayo kwamba tayari huyu wale kawabili mutawahitaji wapokezi. Unajua wapokezi? Yule ampokea mtoto, hakuna tena wapokezi siku hizi, watu huzalishwa hospitali na wanaume tena, la haula wala quwwata illa. Zamani sote sisi tumezaliwa tumepokewa na wapokezi, hatukuzaliwa hospitali. Wapokezi walikuwa kuna wanawake kazi yao kupokea watoto, yaani kwenda kumsaidia yule mwanamke kuzaa. Lakini sasa azaliwao huzalishwa na wanaume. Tena wengine usifu kwambia, daktari ule fulani mzuri kwa kuzalisha. He, mwanamume mzuri kwa kuzalisha? Wewe hiyo maana kuzalisha ni kuvuliwa mke wako nguo zote akaenda kaonekana haswa sehemu fulani. Tena pengine ayo mwanamume na mtengeze na ndia. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwanzo aangalie ndia iko. He, Mungu ameiweka thumma sabila. Mungu amesema thumma sabila yasara, wewe angalia iko. Ala kulli hal. Sasa yule mpokezi kile kitakachotoka kwenye tumbo huoneshwa yeye. Hii nini? Ah, huu ni uchafu tu. Eda hali ya maliza. Ah, huyu ni mtoto tena. Angalia. Ah, mtoto tena, haya angekuwa mkubwa. Ah, basi mimba ni mimba hiyo. Eda litakuwa limefanya nini? Limefuata ile mimba. Wewe ungojea amali afike mwezi wa 8 umregelee, imeruka. Sasa ndo Abi Hanifa asema lengo la kuwekwa rajaa ni kuikataza ile ndoa isipotee. Wa faskhi sababi almunaqidi li zawali almulki, na kuondosha ile sababu ambayo ingeondosha ule ufalume wa ndoa. Pale unapomrudia ni maana umeondosha ile sababu aliyokuwa ingeharibu hii ndoa na ikaipoteza hii ufalume wa ndoa. Huyu ni Abi Hanifa. Imam Malik yasema arraja'atu biannaha audu zawja almutallaqa lilisma min ghairi tajdidi aqdin, ni kurudi yule mke alokuwa ameachwa katika hifadhi ya ule mume, katika hifadhi ya ile ndoa. Kule kumrudisha ndiyo rajaa. Tuje kwetu kwa madhhabi ya Imam Shafi asema raddul mar'a ni kumrudisha mwanamke, harudi mwenyewe mpaka wewe umrudishe. Kwa maana lao mwanamke akwambia mume wangu basi nisharudi kwako, nishakuwa mke wako tena. Ni wewe kumrudisha nani? Yule mwanamke. Wala baba, mama. Saa ingine kuna familia nyingine utasikia mama mathalan mamangu mimi anambie, sikiliza, nishakwambia kuanzia leo yule ni mke wako, shamregelea, umesikia? Tena sisikie lolote, na ukiwa si hilo huna radhi zangu. Je, amesharudi? Ha? Kwani ameolewa na mamangu? Nishati mimi nimrudishe, mimi peke yangu ndo niwezao, hakuna weza wa kumrudisha. Na nitakupa dalili. Raddul mar'ati ila nikahi, kumrudisha yule mwanamke kwenye ile ndoa. Maana yake ilikuwa hako tena kwenye ndoa. Ukimuacha mwanamke ina maana hako kwenye ndoa. Mwanamke akiachwa huwa kuna baadhi ya masala ya ndoa hamo, baadhi ya masala ya ndoa umo. Lakini min talaqi ghairi bainin, ni kumrudisha mwanamke katika ndoa ambaye kwamba ulikuwa umemuacha talaka sio talaka bain. Talaka bain ni ile talaka tatu, au bainuna sughra ni talaka ya kununua. Mwanamke akikwambia au wewe ukimwambia mwanamke, ukinipa kitu fulani, ukinisamehe kitu fulani, nimekuacha. Mwanamke akakwambia nimekusamehe, au ukinipa shilingi 100,000 nimekuacha, au ukiniregeshea mahari nimekuacha. Akikuregeshea ushamuacha. Tuelewe hilo. Na ukimuacha usiseme namuacha jana, basi mke wangu si yamalizi yaishe turudiane. Hakuna, hamna nafasi ya kurudiana, kwa sababu wewe umemwacha talaka bain bainuna sughra. Sasa mufanye nini? Kampose upya, utake tena kumuoa upya, umpe tena mahari mapya. Tumefahamu ha? Fil idda, Kumrudisha kwenyewe iwe bado uko kwenye eda. Ama ikiwa amemaliza eda hakuna kumregelea. Ala wajhin makhsus, kuna njia zake ambao tutakuelezea. Njia kama hizo kisha kuzipitia ndio utaambiwa wewe huyu mke umemregelea. Ama al-Imam Ahmad bin Hanbal asema i'adatu mutallaqatin ghairi ba'inin ila ma kanat alayhi bighairi aqdin, kumregesha yule alokuwa ameachwa talaka ambayo kwamba si bain, kumregesha kwenye nini? Ila ma kanat alayhi, kwa hali alokuwa kabla hujamuacha. Kabla hujamuacha alikuwa nani yako? Mke wako. Umregeshe awe ni mke wako kama vile kabla hujamuacha. Bighairi aqdin, na huku kumrudia hakuna haja ya ndoa, hakuna haja ya nikaha. Tutakuja tuelezee, je, yataka ruhusa? Je, yataka kumrai? Je, yataka kumshauri? Tutakuja namna ya kumregelea ni njia gani. Mashru'iyati raj'a wa hukmuha ash-shar'i at-taklifi, kuwekwa kwa hii ni raj'a mashru'ia, kuwekwa kisharia. Kwa nini ikawekwa raj'a? Asli zamani kabla haijawekwa hini, kabla haijateremka aya at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun. Pengine wengi hawajui hii aya, maana ya kuteremshwa ilikuwa zamani mtu akimwata mkewe hata talaka 100, huwatana wakirudiana, huwatana wakirudiana, huwatana wakirudiana, huwatana kama hali kuna watu kila siku utasikia wameatana. Hey, yangapi nyinyi? Huwatana tu. Au wengine wamemaliza tatu wakazengea na muhalili, akaingia ati basi zengea we mwanamke, we mwenyewe zengea muhalili, lakini fanya bidii usipate mtu akakughilibu. Kishakupata inshallah akuate, hata akakuata akirudi tena atakuata tena. Mimi mambo mawili huyazungumza. Hakikisha mwanamume, lakini sisemi kwamba ni kila mwanamume, wala sisemi kwamba ni lazima huwa namna hii, lakini mara nyingi hakikisha we mwanamume, ikifika mpaka ukamwacha mkeo talaka tatu, basi tosheka, hafai tena kuwa wako. Yaani mwata mara kwanza mukapatanishwa ukamregelea, ukamwata mara pili mukapatanishwa mkamregelea, ukamwata mara tatu, basi tosha. Kwa nini? Mara nyingi ukimwambia tena tafuta muhalili, asema huyu hawezi kuketi bila mimi. Na wewe mwanamke, mume akikuata mara ya kwanza, akikuata mara pili, akikuata mara tatu, akwambia tafuta muhalili, usitafute, mwambie natafuta mume. We si mume. We kweli wanipenda mimi uniate mara tatu? Kweli wewe wampenda? Mrongo. We mwanamke usikubali mume akishakukuata mara tatu ni mrongo, hakupendi. Sijui ana hasadi. Basi hasadi yake mate akaitoe mbee. Ye hasadi hiyo hatoi talaka tu, mwambie toa mpesa badala ya talaka. We hasadi hukutuma kutoa talaka tu, mbona mpesa utoi? Kasema miskini mume wangu ana hasadi, umekuwa hunitumia mpesa hajijui. Ye akituma talaka hajijui. Mrongo, tuma mpesa. Kwa hiyo na mwanamke, mume amekuata mara ya kwanza, amekuata mara ya pili, amekuata mara ya tatu, mwambie mume wangu samahani, sitafuti muhalili, nenda kutafuta nani? Mume wa kisawasawa, mume ambaye hajui kuacha. Lakini wewe hata nikatafuta muhalili ukikuletea tena utania. Lau talaka mungewekewa 100 mungezifikisha. Apendaye hati. Kuna bwana mmoja kila wakikosana na mke wake, mke wake humwambia wallahi lau kunta rajalan talikni, kama we mume kweli niache. Fikiria wewe mwanamke akwambie namna hiyo, we mume, yani we fikiria tena, umekuja nyumbani na bakora yako pale, ukiingia la kwanza la pili, mke amekutolea ulimi kama huna.
We mwanamke we nini kama mume kweli wewe hesabu kwenye wanaume wajihesabu humo wewe, kama kweli wewe mume, lau kunta rajalan talliqni, lau wewe ni mume kisawasawa katika waume, hebu toa talaka uangalie. Ule bwana kila wakikosana neno lake ni hilo. Huyu mimi hana neno lingine anaambialo ila kama kweli wewe ni, amesikia sifa gani mimi kwamba mimi si mume? Mimi si mume. Ngoja siku hiyo. Siku hiyo zikampanda, akatukua bahasha akampa. Akamwambia haya, si kila siku anaambia mimi kama mimi ni mume kweli, ha, hiyo barua yako nda zako kwenu. Hayuwa tena na yake mwanamke aweza kumsikia niate, niate, kwani mwanzo kwa na wewe ukimpa ameniata. Wewe mbona ulia? Ulikuwa unataka usujudu sijda shukri, ulikuwa unataka ufanye party kama kule Sudani. Sudani wana sherehe ya mke kuwatwa kama sherehe ya mke kuposwa. Yaani kama huku kwetu si kuna sherehe huitwa hina party, kule Sudani kuna hina party ya kuwatwa. Sherehe meatwa si haba. Kero kila siku washerehekea aswa. Mwanamke utasikia ni hata ukimwata ameanza kulia. Mimi hata bila sababu. Mimi hata wataka. Haya, metezea jivu waache likuchome sasa. Ule mwanamke katoka na ile barua akaenda kaketi kwao. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akamtumia message, Juma Mubaraka. Mwanamke amemtumia mumewe, mume hajibu. Siku ya pili akatuma asubuhi njema, mume hajibu. Mchana mwema, mume hajibu. Usiku mwema, mume hajibu. Akampigia simu, basi na yaishe, sijui ilikuwa ni hasira. Isiwe ni hasira, nataka kuonesha kwamba mimi ni nani? Rajal, ana rajal. Wallahi kweli wewe rajal, si rajal peke yake, rajal wa nusu, mume, ni mume na nusu, si mume kamili tu, engeza na nusu. Wewe mume, lakini mimi nimekosea, basi nisamehe, sitorudia tena, sifanyi kadhaa, sifanyi kadhaa, sifanyi kadhaa, naomba msamaha. Akamwambia wazee wako umewaelezea? Nimewaambia, lakini wakanambia muombe wewe mwenyewe msamaha. Si talaka uliomba wewe, muombe wewe mwenyewe msamaha. Kwa hiyo wazee ndio wamekwambia uniombe msamaha, ukaniomba. Nilikuwa nimewaomba wao waniombee, lakini mimi mwenyewe naomba msamaha. Akamwambia barua uliisoma? Akamwambia sikuisoma. Akamwambia hanenda kaisome. Mando kaisome, kisha ndo uangalie zile sharti zangu nilivyoiandika, ndio utakuwa kuniomba msamaha. Yule mwanamke akifungua barua imeandikwa, niko tayari nisiwe mimi ni rajal, lakini kukuata siwezi katu katu, siwezi kukuacha wewe. Nitukana utakavyonitukana, mimi sikuachi wewe. Na najua hungenitukana ila kwa ni mapenzi tu, lakini unajua hakika wanipenda sana. Kwa hiyo mimi ni tayari nisiwe ni rajal, lakini mimi najua mimi ni rajal na nastahiki kuwa rajal na sikuachi. Kumbe yule mwanamke kumbe alikuwa ndimu tu hii barua haina talaka chochote, maanake hata kuisoma hakuisoma. Mepewa barua tumetoka nayo, amewa hii ni barua ndani ya nini? Talaka. Akirudi akamwambia, wallahi wewe ndiye mume. Sangine jamanini, haitakiwi tu mwanamke akiropokwa, we mume gani we taka uolewe kama nilivyoolewa mimi. Msikize tu, msikize maneno. Wajua maneno hayakubadilishi. Ni wangapi usifiwa waume si waume, na ni wangapi hutokanwa si waume na ndio waume. Usighurike na maneno, angalie ule vitendo vyake. Saa ingine mwanamke aweza akakutukana, lakini kumbe ni kwa mashingo alionayo ndani ya moyo wake, yale mapenzi alionayo ndani ya moyo wake, ikabidi paka atamke mambo ambayo kwamba hayataki kuyatamka. Usiwe na haraka. Sasa kabla ya kuteremka aya kama hini, walikuwa wenyewe wakiatana, mtu muata mwanamke kisha akamrudia, kisha umuata kisha akamrudia.
Sasa kuna mmoja alimwambia mke wake, wallahi la utallikuki fatabini minni, sikuati ukaolewa na mwingine, wala sitokuingilia, wala sitolala na wewe. Ha! Na hii hali iko nyingi. Yaani huyu ameapa yamini, hamuachi ili akachukuliwa na mwingine, na yeye hatolala na yeye, atakumtesa tu. Na walikuwa zamani ni hayo, wakiachana mtu amwacha amregelea, muacha leo, yani watu wakikosana tushakuacha, hey, haya nishakurudia, hey, haya nishakuacha. Sayyidatina Aisha atuambia kana nnasu warajulu yutalliqu imra'atahu ma sha'a an yutalliqaha wa hiya imra'atahu idha raja'atha wa fil idda wa in talaqaha mi'ata marra au akthara, hata akimwata mara 100 na zaidi ya 100 bado hubaki ni mkewe. Manake kulikuwa hakuna speed limit ya talaka. Yalla, hata utakavyo wewe. Sasa ilipofika sasa wanaume kuwa na gogi, kuona kwamba hii talaka wamepewa wao huifanyia watakiwavyo, huyu mwanamume alitukua kiapo hichi akaapa kumwambia mke wake, sikuachi ukaachikika ukapata kuolewa na mwingine, na wala sitolala na wewe. Ule mwanamke akaja kwa Nana Aisha akamshtakia, Nana Aisha akamwambia sawa, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hako, akija nitamuelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaelezewa, hapo hapo ikateremka aya at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Hey, tukafungiwa. Alitutongea ni huyu. Tulikuwa tuna bonge la ofa la talaka, lakini huyu mmoja alifanya jeuri akawatongea watu wote. Kama chembecho wa Swahili, samaki mmoja ameoza akaozesha kula yote. Si angestahimili naye mpaka tukasikilia. Safari moja Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja mmoja hukukosea ukaangamiza kijiji kizima, mja mmoja tu. Mwenyezi Mungu hakumjibu, alimwata amesimama mahala akaya siafu akamuuma, aliwaua siafu wote. Akamwambia Musa, siafu umekuuma ni mmoja tu, umewaua wote. Sema chama kimoja hichi ya Rabbi. Akamwambia umewajuaje wewe? Mimi ngawa wale waja nilikuwa nawajua siri zao, fungamano lao, wewe umewajuaje kama chama kimoja? Mja mmoja tu, tungu mmoja amekuuma, umewaua tungu wote. Sasa huyu mmoja ndo amesababisha mpaka ikateremka hii aya at-talaqu marratani. Asli ya kuteremka hii ni kwamba mwanzo ilikuwa talaka si mara mbili. Talaka ni mara utakazo wewe. Ndipo sasa tukaekewa kwamba ukiacha mara ya kwanza una nafasi ya kuregelea, kisha ukiacha mara pili una nafasi ya kuregelea, ukiacha mara tatu hakuna tena nafasi, kwisha, khalas. Kwa hiyo sharia imetuwekea hii ni rajaa, kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika. Imam Shafi anena fi dhalika, yani katika hiyo ndoa, katika hiyo eda, in aradu islaha, yani waume wana haki, wa bu'ulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna, ndio wenye haki zaidi kuwarudisha wake zao kwenye ndoa. Na hapa imekatazwa haki ya mwingine yoyote. Tafadhalini mababa, tafadhalini mamama, hakikisheni kabla hamujawaozesha watoto wenu mumeridhia kikamilifu. Nini kuridhia kikamilifu? Ima umeridhia kwa furaha au umeridhia kwa kukosa budi, lakini khalas ni kwamba sasa huna uweza wa kumpokonya mume mke. Namaanisha nini? Wakati mume atakuwa si mume, amekosana na mke mpaka akamuacha talaka moja, Ujue huna haki wewe kumwambia akikuregelea huna radhi zangu. Neno la bure hili. Mama, baba, mamake mke, babake mke, kumwambia mke usikubali kuregelewa na mume wako, na akikuregelea huna radhi zangu. Neno la bure, halina uzito wowote. Pili, mume amemuata mkewe, akamwambia mkewe nimeshakuregelea, baba mama aseme hatukukubali. Neno la bure. Baba, mama, mke mwenyewe aseme sikukubali kuregelewa, na babangu hataki uniregelee, na mamangu hataki, hata familia yao yote ikashikamana, ikawa jambo lao ni moja, kwa kuwa hawataki tena binti yao aregelewe na wewe, ni kazi ya bure. Tumefahamu? Wabuulatuhunna, Mwenyezi Mungu atangaza ndani ya Qur'ani, waume za wale wake walowatwa talaka rajiia, ahaqu, ndo wenye haki zaidi kuwaregesha wake zao, biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, yani fi dhalika, katika eda, in aradu islaha, wakitaka kumregelea. Ikiwa wao wataka kumregelea, wao ndo wenye haki. Kwa hiyo waume wana haki kwa nasi ya Qur'ani. Kwa hiyo mwanzo tupata dalili kwamba kuregeleana imekuja ndani ya Qur'ani tukaekewa. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'rufin wala tumsikuhunna dhiraran litatadu. Tuliwahi kuelezea masala namna gani waume huwanyanyasa wake zao, dhulma ya mume juu ya mke wake katika ndoa. Mwenyezi Mungu atuambia wala tumsikuhunna dhiraran litatadu. Tuambia wa idha talaqtumun nisaa, mutakapokuwa wacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, ikawafikia ule muda wao wa kuwa sasa hamufai kuwaregelea, au sasa mumewawacha kwa namna mwafaa kuwaregelea, faamsikuhunna bima'rufin, ketini na wao kwa uzuri, mukikaa kaani na wao kwa uzuri. Na ikiwa imefika ni kwamba haiwezekani tena kukaa na wao kwa uzuri, au sarihuhunna bima'rufin, waateni wende zao kwa wema. Na jamani, ni afadhali saa ingine mupigane makonde kuliko matukano watu wanaotukanana. Kuna watu hutukanana, salala Muhammad, wallahi kuna watu hutukanana matango machafu machafu mbele ya watoto zao, majirani wote wakasikia. Eb, eb, eb. Ni aibu kutukanana na ni aibu mwanamume kutukanana na mwanamke. Kubali we, nyamaza tu, msikize. Mume gani wewe? We mume mwenyewe umeolewa, msikize tu, sema mjibu. Kwani ukimwambia sikuolewa ndio kwa Mungu itakuwa kweli? Au ukinyamaza kwa Mungu itakuwa kweli? La, nyamaza, usikoseshe thawabu, kisha usijikoseshe murua. Mwanamume hutukana na mwanamke, wewe usikia mwanamume hata na mwanamume hatukanani, mume hatukanani. Afadhali mume la kwanza la pili mikono mpaka mmemaliza hamu kwish, salamu alaikum bana, basi tosha kipigo ulionipiga basi kwish. Lakini mambo pumbavu pumbavu wewe, mjinga mjinga wewe, mshenzi mshenzi wewe. Kwanza mwenye adabu siku zote hatukani. Ukimwona mtu mwambia mtu hana adabu, yuwa mwanzo ambaye hana adabu yeye. Alokuwa na adabu hamwambii, manake ungekuwa na adabu. Sasa wewe mwambia hapo hana adabu huyo, hata mimi nimuoneshe kwamba na wewe huna. Kama wewe ulikuwa una adabu ungenyamaza.
Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana adabu aliosema, adabani rabbi fa ahsana taadibi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametukanwa sana, nionyesha hadithi moja alijibu. Iko wamemtukana wakamwambia ni mchawi, ni mganga, ni mrogaji, ni mwandazimu, mambo yote nionyesha aya moja yeye alijibu, nionyesha hadithi moja yeye alijibu. Bali Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala humjibia, wama sahibukum bimajnun wama huwa bishair. Ona, Mungu tu humjibia, lakini yeye miskini kinya ni nini? Kwa sababu yeye ana adabu. Mwenye adabu hajibu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, au sarihuhunna bima'rufin, wateni kwa wema, musitukanane. Basi hapa ilipofika na kustiriana, na kustiriana. Umemwona mumeo amefanya jambo baya, umemdirika mwanamume yula mwanamume, au umemdirika mwanamume yula mume wako, la haula wala quwata illa billah. Mstiri, mwambie basi tu tuatane hapa, na haja mume gani ule ye mwenyewe, la haina haja. Sikiza, kuna imamu wa msikiti, kiswa waqi. Kuna imamu wa msikiti alimuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia nisalimie wamuyua Sefu, nisalimie, mwambie atakuwa rafiki yangu peponi. Ule imamu nena, mimi imamu, mimi ndo ntoa darasa, mimi ndo ntoa khutba, mimi ndo nifundisha watu, mimi ndo nswalisha watu. Hata siku moja Mtume hayanambia mimi nitakuwa rafiki yangu. Unaambia mtu huya kuswali tu, huya tu msikitini akaswali basi, simuoni na activities zozote. Siku ya kwanza ule bwana akawa kuna question mark katika bongo lake, huyu ana ibada gani ufanya mpaka mpewe salamu hizi? Imamu ana yakini kwamba ndoto yoyote ya kumuota Mtume ni kweli. Man raani fil manami faqad raani haqqan. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Mungu atujalie tumuote. Wallahi, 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 ikiwa una mtu yeyote umewahi kumuona mzuri, hakuna kama Mtume swalla sallam. Mungu ajalie tumuote. Wallahi, wallahi thumma wallahi, kama kuna mtu yeyote umewahi kumuona mzuri, wallahi hakuna mzuri kama Mtume swalla sallam. Na ukimuona yeye ya salamu, Mungu akujalie. Ambaye hayamuota Mungu amjalie amuote, na anayemuota Mungu amjalie aendelee kumuota. Raha kumuota Mtume swalla sallam. Ukimpenda utamuota, ukimpenda kweli. Huyu shekhe ana itikadi kamili kwamba kumuota Mtume ni kweli, lakini hizi salamu za huyu kweli sikuwa zimekuwa mmezifahamu. Muona tena pengine si Sefu huyu, kuna Sefu mwingine. Sefu mpe salamu. Siku ya pili akamuota tena, bana, nimekupa salamu mpe Sefu, umempa? La ya Rasulullah. Nena shahada mara tatu. Siku ya tatu akamuona tena. Le bwana ikawa hana budi bwana amwendee Sefu. Sefu, naam, mimi nina salamu zako muhimu, lakini sikwambii mpaka unielezee sababu. Tena salamu zatoka kwa Mtume. Ilikuwa Sefu amwambie sikwambii. Utanambia kukwambia mimi unietee salamu, wewe umepewa unietee ete tu. Lakini kwa kuwa ule Sefu miskini ana hamu kusikia na salamu zake kutoka kwa Mtume, unaambia una jambo gani la siri? Kamwambia mimi nilioa mke. Huyo mke mwezi wa tano akazaa. Mwezi wa tano hakuna namna, ni kwamba huyo mke alizini kabla ya nini? Ya ndoa. Nimewambia kwamba akizaa mwezi wa sita ni nini? Sawa, lakini mwezi wa tano hakuna ndia. Lakini ule mke aliniambia mimi, mume wangu nakuomba, una uwezo wa kuniaziri, unaweza kuniadhibu, unaweza kuniata, unaweza kufanya jambo lolote lolote utakalokufanya, ila kuniaziri usiniaziri, nistiri na Mungu akustiri. Akamwambia sawa. Wakati ule mke ataka kuzaa, akaenda akamtukua Mkunga ule mzalishaji akaya akamzalisha uzuri, kwa bahati nzuri akazaa wakati wa usiku. Alfajiri akamtukua ule mtoto, ule mzee akatoka na ule mtoto, akajua swala hukimiwa saa ngapi, saa fulani. Akaja wakati pale hukimiwa, watu husimama kuswali, watu wameshasimama, kuswali, akaya na mtoto mpaka mlangoni, akamwata pale, hakuna alomuona, akaingia akaswali. Kwenye swala kijana chikaanda nya nya, watu imamu akasikia kuna kijana ulia, swala akaifupiza, akapigwa salamu, watu wakatoka, ah, mtoto wa nani? Watu wote sasa wakashangaa kwamba kuna mtoto msikitini, kuuliza kuna nini? Yeye akainuka mwisho, kuna nini? Mtoto huyu bwana mwenyewe nani hayulikani, nipeni mimi nitamlea. Akamtukua mtoto mbele ya watu, kujulikana ni mtoto amemwokota wapi, kumbe ni mtoto wa nani? Mkewe. Akarudi naye nyumbani, akamregeshea mke wake mtoto, na yeye watu wakajua huyu si, watu hawajui ni mtoto wa mkewe, watu wakajua huyu ni ule mtoto aliyomwokota msikitini, mashaallah amekuwa mkubwa. Akamstiri mkewe, mke asijulikane kuwa amezaa mtoto wa haramu, na mtoto hakunasibishwa na yeye. Mtoto akaambiwa huyu ni mtoto alimwokota wapi? Msikitini, hajulikani babake, na kweli hajulikani babake. Kwa kufanya jambo hili la kuwa alimstiri mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma salamu mara tatu. Mmoja katika maimamu alimuacha mkewe. Bwana mmoja akaja kumwelezea, bwana, afadhali umuache, wajua yule mke kumbe si mke bwana, ni kadhaa. Akamwambia, sikiliza, sikumzungumza yeye wakati ni mke wangu, vipi nitamzungumza sasa ni mtalaka wangu? Mimi sikumzungumza yeye wakati nilikuwa nina haki ni mke wangu, sasa ni mtalaka wangu, nina haki gani mimi kuzungumza? Angalia watu hao. Lakini wengine basi kuna watu wamenilaumu. Naambia chombo kama kile umekiata utapata wapi ule? Hata peponi hakuna. Hawayui, na wewe angalie. Ukimwi anao yeye, sijui kisonono anacho yeye, sijui gono analo ankule yeye. Gono sio kuna goloria. Goloria. Goloria ndio yake malaria. La, Mungu atuepushe na maradhi hayo. Ona? Haitakiwi. Msitiri mwenzako, msitiri. Jalia huna sadaka ya kuifanya, mwambie ya Rabbi, hii aibu iliyofikia hapa nijalie mimi sadaka yangu niloitoa ni kumsitiri huyu. Umemwona mkeo yule kiuno na mwanamume yule kiuno cha mke wako, sipige mayowe hapa ilipofika, basi nenda zako kwenu, khalas. Munani mmeatana, la imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Waweza kumsitiri, msitiri, huwezi atana naye. Sasa kuna na wengine wabaya zaidi wamezuka umma hunu kuja kusambaza sambaza. Tena fulani amefumaniwa. Hey, hatari hini, janga kubwa hili, usishare. Kila mtu ataka kushare tu. Fulani mmeona alivyofanya, fulani mmeona alivyoumbuka, fulani mmeona alivyofedheheka. Yataka mutanabahisha, andika tu jamanini, kuweni makini na mashehe basi. Lakini haina haja shekhe fulani oyo yo umeshikwa, shekhe fulani yo umefumaniwa, shekhe fulani. Hey, jamanini, weka maandishi jamanini, tuwe ni tahadhari na hawa wanaojiita mashehe basi, tosha. Huna haja kumwelezea mtu kadhaa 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 kadhaa. Msitiri mwandani wako, msitiri. Usione wewe ule alofedheheka hana akili au ni mjinga, wewe ni hodari. La, la, wallah, ni sitara tu ya Mungu bado iko na wewe, lakini si kila alostiriwa hapa atastiriwa hoko. Ndio kawa ile dua, Allahumma kama satartana fil ardi fastur lana Fi yaumil ardhi, kama ulivyotustiri hapa ardhini, tustiri siku hiyo, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambiaje? Yauma tubla as-sarair, siri zote zitakuwa wazi wazi, maskrini tena kwa maskrini uonekane, uketizie na babako na mamako na wanao, siri hutoka. Nasalullaha salamata wal afia. Lakini ukimsitiri mwenzako hapa duniani, wallahi Mungu ametukua ahadi, man satara musliman fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyama. Waman tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu waman tatabaa Allahu auratahu afdahahu wa in kana fi qa'ri baiti. Na mwenye kutafuta tafuta aibu za mwenzake, Mungu huja akazitoa aibu zako hata za ndani ya nyumba. Bal katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwenye kumsema mwenzake na kumfedhehi mwenzake, Mwenyezi Mungu hamfishi mpaka ifanye dhambi ile naye. Fulani ule shekhe ule basha, kama yeye hana, ngoja utaona kwako hapa hapa duniani. Hapa Mwenyezi Mungu anena hafi mpaka naye. Na ni wangapi wameonekana walikisema watu wale mwezi kwao kukawa na wezi, wale walevi kwao kukawa na mlevi, wale wazinifu kwao kukawa na wazinifu, wale mkuzawa na haramu kwao kukazaliwa na haramu. Mifano tele. Stiri mwandani wako, hujijui wewe mwenyewe, kwambia mja duniani haishi kuumbwa. Angalia Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema, naogopa kumfedhehesha mwanamke kwa mimba asije Mungu akanipa mimi mimba. Na hajawahi kusikia mwanamume ana mimba, lakini ajua kwamba nguvu ya Mwenyezi Mungu ina uwezo kukupa wewe mimba. Aogopa. Sio wewe umepita mwanamke kisichana skuli imetiwa mimba kile kitatangi mepata litakalo, angalia meazwa kisawa sawa, amstiri. Sayyidina Ali anena naogopa ili Mungu asije akanipa mimi ile mimba. Subhanallah. Lakini sisi hata hatuogopi kufedheana, ndio imekuwa ndio fashion, tena kwa mitandao, tena kwa WhatsApp, tena kwa Facebook, tena kwa Twitter. Wengine hatosheki kwa kila aina, hataka yeye afedhehi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi, ukimfedhehi mwenzako hufi na wewe mpaka ufanye ile dhambi, hufi. Kwa hiyo tupende kustiriana. Tukimalizia hii aya, Mwenyezi Mungu atuambia wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, msiwakataze hao wanawake ikiwa hamuwataki tena, mukawabakisha kawa hajulikani ni mke ameolewa, hajulikani ni mtalaka. Kuna wanaume huwanyanyasa wake zao kwa upande huo, nini sikuwate. La, hapa hatui mtu, utakufa hivyo hivyo. Na wengine hawajui kwamba kule ukimwambia mke wako humuati ni mjinga mwewe. Kwa nini? Ukifa sasa hivi atakurithi. Kama mke ni mmoja, robo ya mali yako atatukua. Mjinga ni nani? Ati wewe humpendi, ngoja nitakuonesha. Unaonesha Mungu le, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Robo ya mali lazima apewe. Tena hawa ndio hudhulumiwa, hawa wake walokufa, hawa wake walofiliwa na waume wakawa walikuwa wanazita. Haimaanishi zita ni sababu ya kutorithiana. Jamanini, zita mtu na babake wameteta, pamba na moto, afao tamrithi. Ni kijana atapewa mirathi sawa sawa na ule alikuwa akimsikiliza babake. Mke hasikizani na mumewe, hana chakula, lakini mume akifa mirathi sawa sawa, ambiwi huyu alikuwa hamsikizi. Huyu ndo alompa presha mumewe, nampe presha, nampe sukari, nampe na mayani, nampe kila kitu, lakini akifa mke lazima apewe nini? Mirathi. Dawa muat, mtwange talaka tatu, si amekukoma hapa, twange nazo tatu kwa mpigo, basi kazi umeipunguza. Lakini dume halina akili, mwambie hivyo hivyo tena, simuate, mwate ateseke. Atateseka mwishowe, ukifa atatukua mirathi, ukifa atatukua mirathi. Sasa mjinga nani? Robo ya mali yako. Yaani wewe ukifa umeata milioni 1, 250,000 umempa yeye.
250,000. Mjinga ni yeye mbele, mjinga mara mbili wewe. Mwenye akili ni ule ambaye kwamba famsikuhunna bimarufin au sarihuhunna bimaruf. Umeona hapa hakuketiki tena, kila mai inaende na ndia yake. Kwa hiyo hii ni dalili katika Qur'ani ya kutuonesha kwamba kuoana mukiatana talaka rajiia na muda haujamalizika, wafaa kumregelea mke. Insha Allahu taala, darasa litakalokuya tutaelezea namna gani katika hadithi imethubutu wapi masala ya kuregeleana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.